Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Morogoro wameiomba serikali kuimarisha mfumo wa mtandao wa kuendesha mashine za risiti za kielektroniki EFD na mashine zenyewe baada ya kujitokeza kutofanya kazi kwa kipindi cha miezi miwili na kuzua manung'uniko. Akizungumza na MCL Digital, katibu wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoa wa Morogoro, Hussein Chalela, amesema kumekuwa na usumbufu na kero baada ya mitambo ya kuendeshea mashine za risiti za kielektroniki kuharibika.
Lakini tunapata usumbufu sana kwa mashine inapokuwa haifanyi kazi, tunakuwa tunaambiwa tutumie kitabu cha risiti na uandike barua TRA. Mimi kama katibu wa wafanyabiashara nilikuwa sikupendelea mfumo tulioingia wa digital, ni mfumo wa kisasa wa kuanza kutumia electronics machine, alafu tena turudi kwenye vitabu vya risiti vya kawaida. Hilo ni tatizo la serikali au ni tatizo la wafanyabiashara?
Meneja msaidizi mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoa wa Morogoro, Emmanuel Maro, ametoa ufafanuzi juu ya hoja ya wafanyabiashara ya kuzaa malalamiko kutokana na kasoro za mitambo hiyo.
La mfumo na database. Rekodi zetu kwa bado hazijakaa vizuri, sababu tulikuwa ndo tumehamishia kuja sasa kwa upande wetu. Lakini kwa sasa database iko vizuri. Kwa hiyo hata ule msongamano wa taarifa kwa sababu ya taarifa unakuwa haupo. Ukiangalia kuhusu lengo kwa mwaka jana, sisi kama mkoa wa Morogoro tulikuwa tuna lengo la kukusanya milioni 533,100,000, ambapo mpaka tunafunga mwaka tulikuwa tumeweza kukusanya milioni 716,600,000, ambayo ni sawa na utendaji wa asilimia 134. Sasa kwa mwaka huu 2017/18 lengo limeongezeka. Tuna lengo la kukusanya milioni 783,978,747 shilingi, ambayo sasa mpaka tunafunga mwezi Mei tumeweza kukusanya milioni 719,645,414, ambayo hii ni sawa na utendaji wa asilimia 92. Kwa hiyo tunaamini kwa kipindi kilichobaki tutaweza kuvuka lengo lililopo kwa asilimia kubwa. Lakini bado kuna changamoto. Changamoto iliyopo ni kwamba pamoja na kwamba watu wengi wamekuja, lakini bado kuna watu wengi sana wanasubiri siku za mwisho, ambapo utaona kwa mfano kwa wiki hii watu wamekuwa wakija wengi sana. Tunakwenda tarehe 30 ni mwisho. Kwa hiyo ni vizuri watu wengi wajitokeze muda uliobaki ili kuepuka adhabu, kwa sababu kwa mtu ambaye atachelewa kufika tarehe 30 kulingana na mujibu wa sheria atatozwa adhabu ambayo ni asilimia 25.
Mkazi wa manispaa ya Morogoro kata ya Kihonda, Mashaka Mnale, amesema mfumo wa ulipaji kodi kupitia TRA yeye ameona wenye ufanisi na kuomba serikali iangalie namna ya kumruhusu mwananchi kulipia kodi ya majengo ya miaka miwili na kuendelea.
Hiyo nafikiri mwitikio wa watu kulipa kodi wamekuwa wengi, na ndio maana kama vile wanavuka malengo kwa wakati huu, na kama wameshafika milioni 700 ina maana mwaka huu wanaweza ikaenda mbele zaidi, kama watakuja kutoa mrejesho mwisho wa mwaka utakapoisha tarehe 30 mwezi huu wa 6 kuingia mwaka mpya wa fedha, nafikiri idadi itakuwa imeongezeka na itakuwa tumepanda kutoka milioni 700 tutakwenda mpaka milioni 700 na kadhaa au milioni 800. Nafikiri serikali iendelee kutupa elimu ili tuanze kulipa kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 na mpaka itakapoendelea, ili tuanze kuingia katika mwaka mpya huu 18 19, ili kuepuka kupoteza muda sana pale.